Natumaini utakuwa unaikumbuka ile ajali ya MV Bukoba iliyotokea ukozi wa Victoria. So kuna kijana ambaye alibahatikaga kupona kwenye hiyo ajali na alijulikana kwa jina la Samueli. Huyu kijana bwana alikuwa kwa kumtumainia Mungu na hatimaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili mkubwa tu hapa Tanzania na anaitwa Samueli MV Bukoba. So mwimbaji huyu bwana wa nyimbo za Injili amejikuta akiingia kwenye majaribu baada ya kukutana na kindumbwendumbwe cha Mfalme Zumaridi. So Samueli MV Bukoba mwenyewe alionyesha ni jinsi gani Zumaridi alikuwa akimuapproach kwenda huko kanisani kwake. Ukumbuke kwamba Zumaridi hivi juzi kati ametrend sana kutokana na waumini wake wakiwa wanamuimbia nyimbo ambayo kwenye neno Yesu wakatoa na wakaweka neno Zumaridi. Kwa hiyo yeye ndo anajiita Mungu chini ya jua. So bana Samuel MV Bukoba ameonyesha hizo chat ambazo Zumaridi alimtafuta kwa ajili ya kwenda kuhudumu huko kwake, lakini Samuel MV Bukoba aligoma na akaamua kuvujisha hizi chati. So na kusomea hapa hizi chati. Zumaridi alianza kwa kuandika, Shalom shalom mwanangu, mzima wewe? Samahani, wewe ndo Samuel MV Bukoba? Akaweka alama ya kuuliza. Samueli akajibu, ndiyo mimi mama, karibu. Samuel huyu Zumaridi akaendelea kwa kusema, sawa mwanangu, mimi nimependa huduma yako, natamani nikualike tarehe 28 mwezi huu, ratiba itakuwaje? Samueli akamjibu, mama samahani, ni siku ngapi? Zumaridi akasema, mimi sio mama, mimi niite baba. Kuanzia tarehe 25 tunahitimisha tarehe 28. Mimi ni mfalme, ni mkuu, na hawa hata manabii wa ufalme manabii ufalme usiotikisika hapa. MV Bukoba akamjibu, sawa baba, ngoja nitakujibu. Zumaridi akamtumia message akamwambia, unataka nikulipe shilingi ngapi? Kama ni pesa ipo ya kutosha. Samueli sasa akaenda akajibu akasema, sawa, mimi siangalii pesa bali naangalia Roho Mtakatifu. Akinipa amani nitakuja pia baba yangu wa kiroho akitoa ruhusa basi nitafika. Hapa Zumaridi akasema sawa, nasubiri majibu leo leo kabla ya saa 8 ili kama inawezekana nijue. Samueli akaja akamjibu akaambia, samahani baba yangu, samahani baba yangu, imeshindikana, baba yangu wa kiroho amekataa nisifanye huduma hapo, lakini licha ya yeye Roho Mtakatifu amegoma kabisa, samahani sana, tafuta mtu mwingine hapo Mwanza kuna waimbaji wengi pia, au ni kuunganishe nao wanaofanya vizuri kuliko hata Samueli. Bwana bwana bwana. Zumaridi akaenda akamjibu akasema, sitaki kuunganishwa, mimi nimekuona wewe unanifaa, kama umezuiliwa basi, ila ungepata pesa nyingi ungeondokana na umaskini. Sawa, mnajifanya walokole, walokole gani? Umasikini tu. Mungu gani huyo ambaye kutwa nzima mnapiga makelele na kulialia ovyo? Acha ushamba mtoto, njoo ngomeni wewe, amka, shauri yako, kwani ulikuwa na haja gani ya kutangaza kwa watu? Pole kwa heri. Samueli MV Bukoba akamjibu kwa kumalizia akasema, samahani baba, kama nimekukwaza nisamee sana tena sana. Mungu ninayemtumikia atanipa zaidi, hata kama nakula mchicha, lakini ninaamini pesa nilizonazo, pesa ulizonazo hata mimi nazo, hata kama ni kidogo, ila nina amani. Asante. Pesa na dhahabu ni mali ya Bwana, kwa hiyo ni muda tu nipo kwenye foleni, na mimi zamu yangu ikifikia nitakuwa nazo. Kwa hiyo bwana, hizi ndo chati baina ya watu hawa wawili. Kwa hiyo umeona bwana msimamo wa Samuel MV Bukoba sana bwana, huyu jamaa tunampa kongole kongole kwa sababu ameonyesha msimamo kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wangekuwa wenzangu na mimi wale wanaoimbia madhabahuni tu, lakini yani ingekuwa ni shida sana. Tungeona kuna watu wapo kule tena jamani, shetani upo kazini jamani, jamani, jamani. Hebu drop comment hapo, tusiandike sana au tusonge sana. Drop comment hapo chini utuambie vipi unahisi ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili ambaye angepewa hili dili basi angeenda bila kujali wala bila kuangalia Hapo anapoenda pakoje? Hebu drop comment hapo, mtaje jina alafu kimbia. Drop comment fast hapo, mtaje jina alafu kimbia. Ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili ambaye asingekataa huu mwaliko wa Mfalme Zumaridi? Bye bye.